Unabii wa 2023. Mwaka huu ni mwaka wa mwangaza na utukufu wa Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa mwangaza. Sema mwangaza. Ni mwaka wa mwangaza na utukufu wa Mungu. Kila mahali unaenda hakutakuwa na giza, na utaona mkono wa Bwana. Sema amen. January kutakuwaje? Nimeanza mpaka mwezi wa 12. January ni mwezi wa kutafuta uso wa Mungu kabisa na kukalisha baraka zote upate mwezi huu. Zile utakaopata mwezi huu ukalishe baraka. Kumbuka, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kukalisha baraka ni kumaanisha, Biblia inasema kitabu cha Ezekieli 33, malibuko yako ya kwanza utayaleta kwa madhabahu ya Mungu. Hiyo ina maana kwamba ile pesa utapata hii Januari, mshahara yako yote, ile pesa utapata, ukusanye yote ulete kwa madhabahu ya Mungu, maana tutakuwa na ibada kubwa after 40 days. Sema amen. Na kwa sababu tutaanza 40 days officially tarehe 9 ndio tutaanza maombi ya 40 days. Mark that, andika mahali. 40 days prayer inaanza tarehe 9. Aunyoi na unyolewi. Wangapi mlifunga last year? Aunyoi. Tell your neighbor, kuna maana ya kuna tofauti ya kunyolewa na kujinyoa. Mumeshikanisha? Kama utatii, inaweza ikakuuma, inaweza ikakushangaza, lakini ni mwezi wa kukalisha baraka. Kile utapata ukusanye yote, na wewe ukitii kabla mwezi wa 11 hujafika, zile milioni nimetabiri zitakuwa kwa akaunti yako. Mwezi wa kwanza inaweza kuwa ngumu sana kwako kukusanya kile uko nacho yote ulete. Inaitwa malibuko yako ya kwanza uyalete kwa Bwana. Nawe miezi 11 utashangilia. Sasa kuanzia kesho uanze kujipanga. Nitafanyaje? Mshahara yangu yote nitapeleka kwa madhabahu ili iwe malibuko yangu ya kwanza. Sema amen. Nitakufundisha hiyo. Mwezi wa pili nimeona roho ya mafanikio sana, but watu waombe sana. Mwezi wa pili kuna roho ya mafanikio, but you need to pray. Mwezi wa tatu nimeona serikali ikiwa na shida sana na viongozi wao wakisosana na wengine wakiondolewa. So kanisa iombe sana. Hiyo ni mwezi wa tatu. Mwezi wa nne nimeona milango ya mema kwa maisha ya watu wengi, but maombi iwe kwa wingi. Kumbuka ni mwezi wa nne. Halo? Kumbuka ni mwezi wa tatu kuna shida katika serikali. Nataka uende uandike mahali, na kama utaandika uende usikize hii kipindi tena kwa YouTube, uandike, maana iko kila mahali. Sema amen. Uende kwa Facebook uandike, ili ukae ukijua prophet alisema hivi, ndio utajua anayesimama mbele yako huwa anaongea na Mungu. Mark that. Mwezi wa tano nimeona ni shida kwa maisha ya kawaida, na pia nimeona shida kwa serikali, na pia nimeona shida kwa kanisa. Watu wote wanaulizwa waombe. Please usisahau mwezi wa tano. Niliona shida katika ulimwengu wa kiroho, nikaona shida katika ulimwengu wa kawaida, na nikaona shida kwa kanisa na kwa serikali. Nitarudia mwezi wa tano. Nimeona shida kwa maisha ya kawaida. Hao ni watu wale hawajaokoka. Nimeona shida kwa serikali na nimeona shida kwa kanisa. So mwezi wa tano shida iko kila mahali, lakini Mungu atakuhifadhi. Nasema Mungu atakuhifadhi. Inua mkono juu, sema mwezi wa tano naomba neema inifunike. Usichezee mwezi wa tano na ukumbuke hiyo. Na nitakukumbusha Januari yote unabii niliyotoa ndio iingie kwako ikusaidie. Sema amen. Mwezi wa sita nimeona ni mwezi wa maombi na mafanikio kwa maisha ya watu wote, but maombi sana sana. Mwezi wa sita si mbaya sana, but you need to pray. Ukitaka kujua, angalia maombi yametajwa mara ngapi, ndio ujue hii ni mwaka ya kuomba, because huwezi pata mwangaza kama wewe hauko kwa mwangaza. Mwezi wa saba nimeona vita za inji So kanisa iombe sana, na serikali wakae macho. Serikali mkae macho. Serikali mkae macho. Mwezi wa 7 nimeona Al-Shabaab, nimeona vita watu wakipigwa Kenya, lakini tutamuomba Bwana wanaotaka kutupiga wakufe kabla hawajatupiga. Kufe kabla hawajatupiga. Lakini serikali muwe macho sana. Mwezi wa 8 nimeona njia ya mafanikio nzuri sana, na nikaona safari za ndege. Kwa hiyo ni mwezi wa maana sana na watu watasafiri. Hapa kuna watu wataenda na ndege mwezi wa 8. Hata vile unapiga makofi ni kama unaenda na mkokoteni. Sema amen. Inua mkono juu, sema Bwana nikumbuke. Mwezi wa 8. Angao. Sema angalau niingie tu ndege. Hata kama sitakuwa na mtu, nikatembee tu na nikamu tena. Unajua ndege sio shida, unaweza ingia uende Kisumu, na ukifika utokea hapo nje uingie Kisumu town ukule samaki, urudi Ubugu tena, urudi Nairobi. Mwezi wa 9 nimeona na nikasikia sauti ya kifo cha kitaifa. Nikaona serikali wanaomboleza na shida, so kanisa tuombee serikali. Hiyo ni mwezi wa 9 niliona kifo cha kitaifa. Niliona mtu mkubwa sana akifa, na aliletwa mpaka kwangu, na ninamjua na wewe unamjua, lakini siwezi mtaja hapa. Tuombe tu mapenzi ya Bwana itendeke. Sema amen. Kwa sababu niliona sio mtu mzee, lakini niliona imeleta matatizo sana. Niliona iko na tatizo, lakini nikaona kifo cha kitaifa. Mungu ataingilia katikati. Mwezi wa 10 nimeona ni mwezi wa maagano, na ni Mungu maagano, na Mungu atafungua neema mpya. Kwa hivyo mwezi wa 10 ni mwezi wa maagano, lakini Mungu atafungua neema mpya. Makofi kwa Bwana. Mwezi wa 11 nimeona safari na nikaona kitu kama wingu nzito sana ya neema. Kaona watu wakiimba na kushangilia. Bwana akasema nimejibu. Hiyo ni mwezi wa 11. Ni mwezi mzuri sana hiyo. Hiyo usisahau. Inua mkono sema mwezi wa 11. Bwana unikumbuke. Sema amen. 12 nimeona ni furaha nyingi sana, na pia nikaona mwangaza, na nikaona kanisa ya JCDH TV, Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry, wakisema Mungu amejibu yote waliotamani. Hiyo ndio sema. Sema amen. So kama hautashikwa na kishaitani na madhabahu ya kwenu, uame hii madhabahu kabla ya Disemba, utashangilia ushindi wa Bwana. Sema amen. Summary ni kwamba kile kimekubeba sio mali ya dunia au vile uko tajiri, la, but ni maisha ya kiroho. Ukiwa uko na nguvu za kiroho, utakuwa na nguvu za mali. Summary yake ni maana kwamba Roho wa Mungu hawe kwako sana hii mwaka. Sema amen. Unaweza ukaepuka watu, but usimwepuke Mungu. Hiyo ni ile summary nakupatia. Sema amen. Unaweza ukachokeshwa na watu, but usichoke kwa ajili ya Mungu. Mwaka huu utakapotaka kuona mwangaza, lazima mwangaza uutafute, maana mwangaza haukai na kila mtu. Sema amen. Hiyo ndio unabii ya mwaka huu.